If you lose hope, you have lost everything. Wapendwa, shikilieni matumaini. Shikilieni matumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tumaini inasema utatoka kwa hiyo hali kesho. Hautabaki kwa hiyo hali. Tumaini inasema maisha yako lazima yabadilike. Tumaini inasema haijalishi hali gani unapitia, hiyo hali lazima itatoka. I wanted to communicate to you people. Sijui kama kuna mtu ameelewa kitu. Shikilia nini? Tumaini. Mama, huyo mwanaume anaweza kuwa hana chochote, lakini hakuna tumaini. Anaweza kuwa kabisa hata hajasoma, lakini ana matumaini. Maisha siku moja itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, wazazi wenu wanaweza kuwa leo hawana chochote. Inawezekana wanang'ang'ana, vibarua wanafanya. Si kwamba wataishi hivyo miaka yote. Tumaini litaleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini litaleta mabadiliko. Haijalishi unapitia nini, nataka nikutie moyo. Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi kwenu kunaonekanaje, haijalishi ulitoka kwa ukoo aina gani. Nataka nikwambie, shikilia tumaini. Shikilia tumaini. Tumaini haijui miaka, tumaini haijui masomo, tumaini haijui utajiri kwenu kulikuwa namna gani background. Tumaini inaleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Mimi sijahubiri leo. Mimi sijahubiri leo. Nimetaka nizungumze na nyinyi. Uende ujisomee Hebrews chapter 6 from 13 to 20. Uende ujisomee Jumapili nitauliza swali. Kuna mtu hapa labda kuna hali umepitia. Inamisha kichwa chako.